The relationship between Dad and Pinky.
Ulijua?
Ah, kwani mama umekuwa aje blind? Umekuwa blind sana.
Ulikuja kujua aje walikuwa in a relationship na hujai niambia na hakuna kitu fanyika kwa hii boma unakosa kuniambia?
First of all, acha niulize mam kitu. Mi nilichunguza nikajua na we ndio mama wa nyumba. Mbona wewe hukuchunguza pia wewe ujue? Hiyo time yenye ulienda Uganda, si uliniacha mimi, Pinky na Dad kwa nyumba?
Eh.
Hiyo time mi nilitokanga nje nikaenda kwa duka. Pinky alikuwa amenituma. So venye nilirudi sikupata Dad na Pinky kwa sitting room. So I had to search for them everywhere. So venye nilipanda upstairs to the bedroom, nikapata Pinky na Dad half naked.
What?
Yeah.
Na ukakosa kuniambia?
You've been the best man in the whole world kwangu. And I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes, I will marry you.
Surely. Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu?
People, fortunately Sister Pinky mdogo, the Pinky young sister amefika hapa and we really appreciate. Madhe alikuwa amemwita hapa at least atry kushed more light, na mi niliambia madhe ajaribu kumuita ndio tujue kama maybe alikuwa aware of what happened, and then from hapo tutajua tutasaidia mama aje. Kwaje mami?
Niko poa.
Unaitwa aje kwa majina?
Naitwa Joy.
So Joy, ndio we ni Sister Pinky, msema Sister Pinky mdogo.
Mdogo.
Eh?
Yeah.
Eh, Younger sister, yeah.
You are Pinky young sister. Yeah. So kuna ile mambo ilikuwa imefanyika pale hapo, the fact that uko hapa inamaanisha maybe hiyo video uliwatch, so nitakuuliza kama maybe before tuende mbali, uliona hiyo video na kenye ilifanyika Pinky akipropose your dad here?
Yeah, niliona.
Na swali tu ningependa kukuuliza, venye uliwatch hiyo video na venye uliona Pinky akipropose ya your dad hapo, ulifeel aje at that moment immediately after kuwatch hiyo video?
Sikufeel poa cause niliona sikupenda venye mama alilia.
Na uli expect kweli? Sijui wewe ukuwa hapo na sijui mbona hukukuwa.
Sikuwa na expect hivo.
Na sasa mam, ulikuwa umesema niite Joy hapa, ulikuwa ushamuuliza but unataka umuulize ndio tuweke hizo vitu hadharani, eh? Juu vitu zilikuwa zimefanyika na I'm sure pia unataka kujua na pia unataka watu wajue kama huyu alikuwa anajua hiyo mambo ilifanyika, unaona? So swali maybe tungependa kuuliza ama mama ungependa kuuliza kama ulikuwa unajua hiyo story ya Pinky kulala na father, ama nimeuliza vibaya mama?
Ah, hujauliza vibaya. Mimi ile kitu najua mambo ya Joy ni my favorite. Like kwa nyumba hakuna kitu fanyika Joy akakosa kuniambia.
Okay.
Ikuwe ni kitu mzuri, ikuwe ni kitu mbaya, lazima aka katoto kaniambia, kana kwanga tu kananipenda. Kitu yoyote ikifanyika, Joy ndio huyo ameniambia, but sioni kama Joy anaweza kuwa na clue ya hiyo mambo kwa nyumba kama ilikuwa inafanyika.
So immediately ilifanyika.
Sababu angekuwa anajua angekuja direct aniambie.
Oh, hiyo kitambo sasa.
Ya hiyo kitambo, hiyo mambo hiyo kitambo ilifanyika kwa airport. I think Joy hajajua kitu kaa hiyo. Juu angekuwa anajua angekuja kuniambia.
So madhe anasema hujui, but you know she's your mom, but amekuongelea, but mi nataka ujiongelewe mwenyewe, si ndio? Ama aje father, si ndio? Yeah, ujiongelewe mwenyewe. Ulikuwa unajua mahusiano ya father na Pinky? Na ukuwe tu honest hapa, hakuna mtu atakubambuza ama atakuchapa, si ndio mama?
Ni kweli. Mimi siwezi kukufanyia kitu. Babako pia hawezi kufanyia kitu. Kuwa tu ongea ile kitu unajua. Ile unajua ni ukweli na ndio iko. Na tutashukuru.
Yeah, naweza sema nilikuwa aware about that thing.
Relationship.
Aware in what?
The relationship between Dad and Pinky.
Ulijua?
Ah, kwani mama umekuwa aje blind? Umekuwa blind sana.
Unamaanisha Joy ulijua babako na Pinky walikuwa in a relationship?
Eh, nilikuwa najua.
Ulikuja kujua aje walikuwa in a relationship na hujai niambia na hakuna kitu fanyika kwa hii boma unakosa kuniambia?
Hebu nikuulize madhe kidogo.
Yeah.
Kwani before uite huyu mtoto hapa, au kumuulizanga kaa anajua na alikuwa shona video? Ulimpigia ukamuuliza ama si mlikuwa naye?
Jana yenyewe nimemuuliza, jana tu si kitambo. Nikamuuliza hii mambo ushaifikiria kitu kama hii inafanyika kwa hii boma? Akasema ajui. Si ulisema hujui?
Nilisema sijui.
Na mbona ulinidanganya? Kwa nini ulinidanganya hujui na hakuna kitu fanyika kwa hii boma unakosa kuniambia?
So mom, Hiyo time yenye ulikuwa airport, sikuwa nataka kuongezea stress mingi. Juu already Pinky alikuwa ashakupea enough stress ukiwa airport.
So inakuwa ngumu sana hata jameni. Okay, acha nikuulize Joy. Ulijuaje father hapa na Pinky wako na mahusiano? Juu mam, for all those years since Pinky ako high school, mama anasema hajaijua na she never suspected anything.
First of all, acha niulize mam kitu. Mi nilichunguza nikajua, na we ndio mama wa nyumba. Mbona wewe hukuchunguza pia wewe ujue?
Wewe ulichunguza aje Joy? Ulichunguza aje hii maneno? Sababu mimi singefikiria kitu kama hiyo inaweza kuwa inafanyika kwa boma yangu na sijui.
So, mam, kuna hii time yenye ulienda job.
Okay.
Yeah.
Ile nilienda wapi? Ile nilienda Uganda ama?
Hiyo yenye ulienda Uganda.
Eh.
So hiyo time yenye ulienda Uganda, si uliniacha mimi, Pinky na Dad kwa nyumba.
Eh.
Hiyo time mi nilitokanga nje nikaenda kwa duka. Pinky alikuwa amenituma. So venye nilirudi, sikupata Dad na Pinky kwa sitting room. So I had to search for them everywhere. So venye nilipanda upstairs to the bedroom, nikapata Pinky na Dad half naked.
What?
Yeah.
Na ukakosa kuniambia vile nilirudi, na sikukaa siku mingi, nilikaa 2-3 weeks na nikarudi. Si hiyo time nilikaa 3 weeks na nikarudi. Si ungeniambia after that, hiyo mambo isiende sana vile imeenda imesonga mpaka watu wamezaa.
So ulipata Pinky na Dad half naked?
Yeah, niliwapata half naked.
And then what transpired after hiyo?
So I was shocked kuwaona hivyo. So venye niliuliza Dad, mbona umefanyia mami hivi? And with my sister. Umekosa mtu nje, ukaona ukujie sister yangu.
Alafu dad akarespond na dad na Pinky wakarespond aje?
Dad na Pinky walikuwa shocked. Walikuwa very shocked. So nilianza kulia, nikaambia Dad, nitaambia mom.
Okay.
Nitampigia simu nimwambie eh.
Umwambie. Eh.
So Dad venye aliona nimekuwa serious, nimechukua simu nipigie mom, alinivuruta akaanza kunibembeleza. So venye alinivuruta akaanza kunibembeleza, akaniuliza, "My daughter, niambie chenye unataka, nitakupea, but don't tell your mom about this."
Hiyo time bado ulikuwa high school, eh?
Hiyo time bado nilikuwa high school.
Alafu
So venye aliniambia niseme hivyo, nikamwambia, cause sikuwa najua mambo mingi about pesa, nikamwambia anipe 150K. Then Dad aka accept haraka haraka. Hakuuliza, akanipea, akaniambia atanipea.
Hiyo 150,000.
Hiyo 150,000.
Ni alikupea kwa simu yako?
Alituma kwa simu.
Akakutumia 150,000 kwa simu ndio usiniambie, na ukanyamazia hiyo story hivyo.
Ndio nisikuambie. Sasa mama, na nikikuitisha pesa na unipeangi, na nikiitisha pesa mingi unanipeanga so.
Na sasa si uko shule, sasa pesa mingi unataka? Kwanza hiyo pesa ulitumia kufanya kazi gani nayo?
Ah, si nilipiga sherehe nazo.
Mzae. Kwa hivyo Joy alikuwanga anajuanga. She was aware all along.
Kuanzia hiyo siku alitupata, alikuwa anajua, lakini tulikubaliana kwamba I keep secret na mama asije akajua. Kwa hiyo amekuwa akijua hiyo relationship yetu. Yeah.
From since uko US, hiyo mambo ya Pinky kukuja US kama mama juu zote anajuanga tu.
Zote anajua.
Na hukuambia mam kabisa Joy?
Sikuwa namwambia cause sikuwa nataka kuruin relationship yake na Dad.
Unaona maybe ungeambia mam inge
Ingewa separate.
mami unasahau kusema aje?
Kuna kitu hapa naona, kuna mchezo inachezwa kati ya baba na hao wasichana wangu wawili.
Nyewe na before tuingie kwa hiyo mambo yenye mama nasema, kuna swali ningependa kukuuliza na ukuwe tu honest na sisi, eh? Apart from dad, unasema dad alikupea 150,000, unasema pia uliogopa ati ukiambia mam itaharibu relationship yako upate waachane. Kuna sababu ingine yenye hukuambia mama yako?
Sababu ingine mam ya kukosa kuambia ni sikuwa nataka kukuhurt sana, kwa sababu already Pinky na Dad walikuwa washakuhurt enough.
But jana tu nimekuuliza kama unajui maneno, ukasema hujui. Nikakuuliza tena, Joy, hujai kujua maneno kama hii, ukasema hujui. Kwa nini ulikuwa unanificha hii maneno?
Oscario, naona Mama Pinky sasa ni kama ameanza kushautia huyu Joy.
Kana mtetesha.
Yeah, naweza kuanza kuongea vitu vingine ambavyo Anaviongea sasa kwa uoga. Mpeleke tu mtoto pole pole mama.
Ai, Oscario, hii maneno hapa pia naona huyu Baba Pinky kuna maneno ingine pia anaficha.
Hakuna maneno mengine.
Kuna maneno unaficha nani Baba Pinky.
Hakuna maneno mengine. Msichana si ameshamaliza. Kila alichoona ndio hicho hicho. Hakuna kitu kingine.
Na sasa umesema unaona maybe ungetenganisha ndoa ya mom na dad, ungewaambia. Lakini wewe huoni afadhali maybe ungeambia tu mom ukweli, yeye akaangia akijua hata ataumizwa, yeye ajuange ukweli kuliko yeye atumike kwa ndoa, anatumika vibaya na ajui. Ama unaona aje Joy? Mimi naona hivyo ama?
Pia mi naona hivyo, but hata kama ningeambia mam kuna vitu zingine achukuliangi serious.
Kweli?
Sasa hiyo ningemwambia bado angechukulia serious.
Angeona una joke.
Angeona tu na joke.
But ningeanza kufikiria kuna kitu ina happen kwa hii boma. Hiyo siku, hiyo saa ningeanza kufikiria kuna kitu, ningeanza kuanza kujisomea mimi mwenyewe na kujichunguzia.
Juu mom anasema alikuwa na suspecting hii Baba Pinky.
Ni tu ile urafiki ya kawaida. Sasa ungeniambia hiyo kitu, ningeanza kuanza kuchunguza kutoka saa hiyo.
Na sasa okay, ushajua ukweli, ushajua Pinky na dad walikuwa wanalala pamoja. Kuna kitu maybe ungependa kuambia dada hapa kuhusu yeye kulala na sister yako mkubwa? Like, are you hurt? Are you, nitaulizaje? Unaona dad ni mtu mbaya ama what's your opinion?
For me, sioni dad akiwa mtu mbaya.
Okay.
Yeah. But naweza mwambia hiyo relationship yake na Pinky, although ako na mtoto, wanafaa kuipunguza.
Na ulijuanga all along tu ako na mtoto?
Yeah, nilikuwa najua Pinky ni aliniambia. 'Cause ni sister yangu, nika keep to secret.
Nakaa tu stories za
Si unaona hata mtoto anasema ameona makosa, muache, mpunguze.
Sasa kama nilivyosema hapo mwanzo, nataka kuwatenganisha. Nilisema baada ya ile sherehe Pinky ataenda kwake, Mama Pinky atakaa kwake. Sitari hapo nitakuwa nimewatenganisha. Kwa hiyo ile hasira Mama Pinky alikuwa nayo nafikiri itaenda chini kidogo.
So mtoto wa Pinky ulijua ni wa dad?
Nilikuwa najua.
Man, mbona hizi zinakaa si story, zinakaa story za jaba walai ama ni
Hata mi hata sijui nini inaendelea basi kwa hii boma yangu.
unakushua unasema ukweli?
Mimi hii boma yangu sijui nini inaendelea kwa hii boma.
Msichana alikuwa amekubali kunitunzia siri.
Hawa watu wote kwa boma yangu wako na siri kubwa sana. Naona hata huyu ako na siri na baba yake.
Hakuna siri.
Kuna siri ameweka na baba yake.
Hakuna siri ambayo tuliweka zaidi ya hiyo, na amekuwa mkweli, amekubali, amekueleza.
So unasema hauna shida venye Pinky alikuwa analala na dad, like wewe uko sawa tu.
Siwezi sema niko sawa, 'cause already Pinky asha ruin relationship ya dad na mom. But sasa mom, sasa wewe unaweza kaa chini na dad muongee kuhusu hii kitu msolve. Muendelee tu kulea mtoto wa Pinky.
Mimi siwezi mlelea mtoto. Baba ya mtoto atalea mtoto. Yeah.
Na sasa
Na mimi sioni nikikaa chini na Baba Pinky tuonge maneno yangu na Pinky ya kuolewa. Sioni tukikaa chini.
Huu msichana wako ako na miaka ngapi?
Ako na 20, ako na 20 ya.
20. Uko 20 years.
Yeah.
Sasa nikuulize sahi, at least uko na experience kidogo na life, eh?
Yeah.
Ningependa tu mami hajakushikia makosa juu labda anaona wewe ni mtoto sahii huwezi fikiria, but put yourself in your mom's shoes. Ingekuwa maybe wewe wafanyiwa hivyo, ungefeel aje? Mtu anajua siri fulani, siri kubwa sana, lakini hataki kukuambia.
Ingeniat. Ingeniat sana.
Sasa si ndio tunauliza, mbona ukuambia mama?
Si juu nilipewa pesa.
Hiyo tu pesa ndio ilifanya usiniambie maneno kama haya.
Pesa. Pesa.
Inaonekana hata hiyo pesa kupeanwa, najua ni sabuni ya roho, but hiyo pesa kupeanwa kuna kitu ingine pia hapo ndani inafichwa.
Pesa ni sabuni ya roho, ma'am.
Nilikuwa karibu naye pia. Unajua sasa kwa vile alikuwa ameshajua, ilibidi sasa tuwe tunakuwa karibu na yeye. Hata Pinky nilikuwa namwambia, ambia sister yako asije akamwambia mama, na kama ana shida ndogo ndogo unamsaidia.
Yeah, vitu kama hivyo. Kwenda out wanaenda pamoja. Kwa hiyo aliendelea kutunza hiyo siri. Yeah.
Na pale tukiwa pale hapo tumzae, by the nini ring yako leo sijaiona ama
Oh, hujaiona. Ring nimeitoa kidogo kwa sababu ya mama. Lakini
Mimi ndio nilitoa. Mimi ndio nilitoa hiyo ring. Hata nikaitupa, sijui ameenda kuirokota wapi.
nilienda nikaiokota.
Ulienda kurokota wapi?
Niko nayo, natembea nayo. Lakini sasa lakini ring ndio hii.
Hebu sasa ona, alienda kurokota na nilitupa.
Na sasa nikiivaa naona mama
Hata naweza itupa tena.
Oh, ndio maana unaiweka kwa mfuko.
anasikia uchungu sana. Kwa maana naweka kwa uchungu, lakini ring ndio hii.
Na kama wewe ni mwanaume si uiweke kwa kidole.
Ring ndio hii.
Madhe, toa tu kama italeta vita, haina haja.
Nitoe, okay. Sawa sawa.
Unaona? Sasa father, pale tukiwa hapo tulikuwa umesema Pinky is your favorite child, eh? What's your opinion on this child here?
Joy pia ni nampenda. Yeah, Joy pia nampenda.
Unampenda upendo gani? Juu hizo maupendo zako, upendo zako zimekuwa za kulala na watoto wako.
Mazi.
Hapana.
Mami, sidhani.
Unapenda upendo gani Joy?
Mami, hapana, sidhani.
Lakini ni upendo ya dad na mtoto.
Hata ya Pinky ilikuwa ya udadi, mimi nifikiria ama umenigeuka.
Hapana,
Hapana.
Hata wewe.
sidhani, sidhani.
Hapana.
Hata hii ring sasa nitampatia aitunze tu.
Sidhani.
Hiyo ringi nitaitupa.
Atanitunzia na Joy.
Father, una provoke mami, iweke tu kwa
Hiyo ringi nitaitupa.
Oh,
mfuko.
Hiyo ringi
okay, sawa sawa.
Unamprovoke tu kwa mfuko, haina haja.
nitaitupa saa hii.
Hii sasa hutaiona tena hii.
Una provoke nini? So unasema pia huyu ni mtoto wako na ni mtoto wako wa karibu.
Yeah, pia nampenda. Yeah, ni mtoto wangu wa karibu pia. Vile nampenda Pink, hata huyu nampenda.
Umesikia?
Yeah.
Oscario. Vile?
Ama sidhani, sidhani, sidhani.
Hajamaanisha hivyo mama.
Sijamaanisha hivyo unavyofikiria.
Hebu specify upendo ya huyu mtoto, sababu wewe nimeona sasa umekuja sana.
Yeah.
Umeanza kukula kuku na mayai zote. Kuku, vifaranga, mayai zote unakula.
Yeah, mahusiano yangu na Pink hayajafika bado kwa Joy. Nampenda tu kama mtoto. Ni bahati mbaya tu alitupata na Pink, nikamwomba atutunzie siri.
Makosa ya Joy ni kutoniambia. Na inamaanisha kuna kitu ingine hapo alikuwa anaficha.
Ya kweli.
Kwa nini hakuniambia? Na hakuna kitu, hata wewe unajua. Hakuna kitu fanyika kwa hii nyumba anakosa kuniambia.
Hakuna kitu kingine. Na usimfanye akaongea vitu vingine ambavyo havipo. Unaweza mtisha mtoto akaongea vitu vingine ambavyo havipo.
Hapana, sio kumtisha. Hata naweza mtandika aseme ukweli.
Usimtandike.
Anaweza ongea vitu
Vitu ambavyo havipo, yani havistahili ama vinaweza muumiza Mama Pink zaidi, lakini naomba Mama Pink awe mpole.
Hawezi, huyu ni mtu mkubwa.
Haya maneno yamesha sambaa, lakini sasa tunajaribu kuyaleta pamoja kama familia.
bado, but unajua mzae, I think Mama Pinky na Mama Joy anajaribu kusema ni kama kuna vitu taki Joy hapa confess, I think but madhe kuna vitu na suggest, sioni dalili, sioni bana ati
Wewe Oscario huoni?
Hata wewe si unaona hakuna dalili.
Mimi saa hii nimeanza kuona vitu kutoka mbali.
si ati una overthink.
I'm not overthinking. I think my instincts are right.
Muulize basi Joy kama kuna kitu ingine basi anaweza kusema, lakini mimi nafikiria hakuna. Ni wasiwasi wako tu.
Kwani una suspect nini?
Unajua bwanangu amesema urafiki ile yake na Pinky ndio urafiki ako nayo na Joy. Hapo kuna question marks. Wewe huoni kuna question mark?
Sasa huo urafiki ungekuwepo, si hata yeye angekuwa amekuwa na wivu sasa, angekuwa anafanya fujo.
Unajua ni katoto akaezi sema nyinyi mumekomaa na maisha yenu hiyo yako na Pinky. Yeye pengine ameanza kujifunza, mimi nitajua aje? Ama umeanza kumfunza. Wewe unaonekana wewe ndio mwalimu.
Anafunza tabia mbaya.
Unafunza watoto wangu tabia mbaya. Nikuzalie watoto na uanze kuwafunza tabia mbaya.